Yes bana, karibu kwa mara nyingine tena kwenye chaneli yako pendwa. Lengo letu lile lile kuhakikisha kwamba tunakuwa update kupa stori zote kali ambazo zina bang na kutrend kwenye social network ziwe ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Sisi tunakuwa kusogezea tu, lengo letu ndio hilo, kuhakikisha kwamba tunaku update kukupa matukio mbalimbali ambayo yanatokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Yes, kumbuka tu kwamba kama unatazama kwa mara ya kwanza hapa na bado hujawa miongoni kati ya watu ambao tumeshabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, so time ndio hii hapa, fanya kulibonyeza hilo neno, tena tokea alama ya kengele na pia unaibonyeza. Kufanya hivyo sasa notification kwa kila habari ambayo itakuwa inatokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania inakwenda kufikia kwa muda mwafaka kabisa. Vile vile ni ruksa kumshtua mtu yoyote, raia yoyote ambaye unawishi na yeye pia ni miongoni kati ya mtu ambaye atakuwa anapata matukio yetu mbalimbali punde tu pale ambapo sisi tutakuwa naweka ndani ya chaneli yako pendwa kabisa. Yes, inakuwa namfikia kwa muda mwafaka kabisa. Cha kumwambia na kumsisitiza, mwambie bonyeze neno ambalo limeandikwa subscribe, bila kusahau alama ya kengele ambayo itatokea nayo pia naibonyeza. Kufanya hivyo sasa, notification kwa kila update ambayo itakuwa inatokea inakuwa inamfikia kwa muda mwafaka kabisa. Yes bana, kwa siku ya leo nimesogezewa story ambayo inamhusu msanii wa muziki wa Bongo Flava all the way kutokea nchini Tanzania. Namzungumzia Omar Nyembo almaarufu kwa jina la Ommy Dimpoz. Yes, miongoni kati ya wasanii ambao wanafanya poa sana kibongo bongo au vipi, naweza kusema hivyo kwa namna moja ama kwa namna nyingine, ukiachilia tu mbali kuwa kimya kwa mwaka mmoja right now. Yes, kutokujihusisha kabisa na muziki kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wake. Kama kuna kumbukumbu vizuri kabisa, tulikuletea taarifa kuhusiana na msanii huyu kusumbuliwa na maradhi mbalimbali ambayo yalikuwa yanamkabili na ndio maana yakamfanya basi akawa kimya sana katika game la muziki wa Bongo Flava, unajua zile. Yes, sasa Omar Nyembo almaarufu kwa jina la Ommy Dimpoz. Yes, siku ya jana ameweza kurejea nchini Tanzania akitokea kule Ujerumani ambako pia alikuwa anafanyiwa matibabu kwa kile kitu ambacho kilikuwa kinamsumbua. Ukumbuke way back tulikuletea story the way ambavyo hali yake ilivyokuwa kule South Africa, and then tukaja tukakuletea story tena pale ambapo alipelekwa Ujerumani. So kwa siku ya jana ameweza kurejea nchini Tanzania na ameweza kufanyiwa interview kadha wa kadha na media tofauti tofauti. Tumemwona miongoni kati ya mtu ambaye amefanya naye exclusive interview kwa mara ya kwanza kabisa ni Millard Ayo. Unajua zile, yes, amefanya naye interview, lakini pia kwa siku ya leo tena Ommy Dimpoz ameweza kufanya interview na moja kati ya kituo kikubwa cha radio, yes, katika kipindi kimoja ambacho kinafahamika kama XXL, yani Extra Large, yes, ambao pia wake narushwa na Clouds FM. Yes, sasa ikumbukwe kwamba Ommy Dimpoz baada ya kurejea nchini Tanzania, ama kipindi kile Ommy Dimpoz alipokuwa anatibiwa kule, maneno mengi ambayo yalikuwa yanazungumzwa, unajua zile, yes, kuna story mingi ambazo zilikuwa zinazungumzwa, yes, lakini pia kwa upande wa huyu ambaye yupo katika tasnia ya filamu za kibongobongo, namzungumzia Steve Nyerere ambaye alinukuliwa akiwa na waandishi wa habari akizungumza kwamba kwa kitu ambacho kinamsumbua Ommy Dimpoz, yes, hatakuja kuimba tena. Unajua zile, yes, ni kitu ambacho alikizungumza, lakini pia leo ameweza kukitolea ufafanuzi, unajua zile, oh yeah, lakini pia ukiachilia tu hicho, lakini pia Ommy Dimpoz alizushiwa kufa. Unajua ya, siku zote panapotokea jambo lolote watu huzungumza maneno mengi tu ambao wao wanaona kama wana take advantage kupitia matatizo ya mtu. Ni kitu ambacho sio kizuri na wala hakifai, kwa sababu huwezi kujua kesho yako itakuwaje. Kama utakuwa unamwombea mwenzio mabaya alafu hujui kesho itakuwaje. Sasa Ommy Dimpoz amerejea nchini Tanzania, lakini pia ukiachilia tu kurejea nchini Tanzania, lakini pia Ommy Dimpoz pia amekuja na kibao kipya kabisa. Unajua zile, yes, ni ngoma ambayo ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, unajua zile. Ya, sasa nataka nikusomee tu kile ambacho amekiandika mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda kuhusiana na hao mastaa baadhi yao ambao pia wameonekana kuwa kimya sana kwa kitendo ambacho Ommy Dimpoz amekifanya, nikiwa na maana kwamba kuachia ngoma mpya kumshukuru Mwenyezi Mungu na support ya aina yoyote, tofauti na vile let's say labda ingetokea tukio la kwamba Mungu amemchukua ama Mungu amempenda zaidi, tungeona watu ama wana comment zile rest in peace, pumzika kwa amani, tulikuwa tunakupenda sana, unajua zile, yes, unajua siku zote wabongo bana wao kosi la kuzungumza. Sasa kitu ambacho amekiandika mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ni hichi hapa. Yes, bwana mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda, yes, ameamua kutoa ya moyoni kwa wasanii Mastaa wengine ambao wameonyesha ukimya katika kusapoti nyimbo mpya ya msanii Omary Nyembo alimaarufu kwa jina la Ommy Dimpoz, ambaye alikaa kimya kwa muda mrefu kutokana na maradhi yaliyokuwa yanamsumbua kwa muda sasa. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Mheshimiwa Paul Makonda yes, atoa hisia zake kwa kusema kuwa mwanzoni waliweza kumposti kwa wingi pale alipozushiwa kifo, lakini ameshangazwa kuona watu wanashindwa kumsapoti baada ya kupona na kutoa nyimbo ya kumshukuru Mungu. Ukitaka kujua watu walivyo waajabu, tazama leo Ommy Dimpoz alikuwa mgonjwa sana na ilifika hatua watu walitangaza kuwa amekufa. Leo amerejea tena akiwa ametoa na nyimbo ya kumshukuru Mungu. Wamekaa kimya kama sio wao waliokuwa wanaposti kumwambia apone, angefariki tungeona mitandao imechafuka leo. Rest in peace Ommy O, umeenda bado tunakuhitaji. Unafiki huu sijui utaisha lini. Tunapenda kutangaza misiba kuliko uponaji. Aliandika hivyo Mheshimiwa Paul Makonda. Yes, ikumbukwe kwamba Ommy Dimpoz alikuwa anasumbuliwa kwa muda mrefu sana, ambapo mwanzoni alipelekwa kule Afrika Kusini yes, kwa matibabu na ikajulikana kwamba amekula sumu ya kwenye chakula au kinywaji ambayo sasa ilimetea madhara makubwa ya koo, na hivi karibuni alipelekwa tena Ujerumani, unajua zile yasi kutokana na sababu kama alizidiwa. Baada ya kuzidiwa akapelekwa Ujerumani kwa matibabu zaidi, ambapo hadi sasa tunavyozungumza amerejea nchini Tanzania kutokea Ujerumani akiwa naweza kusema kwamba auheni ipo, kwa sababu leo pia Ommy Dimpoz amejaribu kuimba kutumia sauti yake, na venye watu walivyokuwa wanasema kwamba Ommy Dimpoz hatakuja kuimba tena, unajua utakuja kuamini kwamba Mungu si Athumani. Venye ambavyo alikuwa anafikiria na Mungu alivyokuwa anamuwazia ni vitu viwili tofauti kabisa. Siku zote wanasema unachokiwaza hiki na Mungu anawaza tofauti. Kikubwa ni kwamba tujaribu tu kuzingatia kwamba vinywa vyetu, the way ambavyo tunazungumza kwenye matatizo ya mtu, sio kitu kizuri kumwombea mtu matatizo ama kujifanya wewe ni nabii ambaye unatabiri maisha yake ya baadaye. Yes, brothers and sisters, ladies and gentlemen, hicho ndio kitu ambacho mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda ameamua kukitoa kwa baadhi ya wasanii wa muziki wa Bongo Flava na taasisi mbalimbali tu ambao pia wameonyesha ukimya wa hali ya juu, ukiachilia mbali ingetokea positive way, huenda wao ndio wangekuwa mistari ya mbele kuwaona kwenye peji za mitandao ya kijamii wakiwa wanakuja juu, kama unavyojuaga maneno bana ya Watanzania. Yes, bana, mpaka kufikia hapo mimi niseme sina la ziada. Kikubwa na pointi ya msingi, endelea kuwa karibu kabisa na chaneli yako, sitakuwa naendelea kukuletea update kitu gani ambacho kinaendelea. Kama utakuwa bado hujatizama nyimbo mpya ya Ommy Dimpoz ambayo ameiachia na imepanda kwa siku ya jana, unaweza ukaingia kwenye YouTube channel yake ya Ommy Dimpoz and then ukatizama video na kusikiliza audio. Utakuwa umefanya kitu kizuri sana, kwa sababu ni moja kati ya nyimbo nzuri ambayo ni inspiration song, ni nyimbo ambazo zinagusa kabisa hisia, unajua zile sema touching your feeling. Yes, when I'm out next time. Bye bye.